Tumecheza mchezo wa leo na Stand United, tumepata ushindi. Nafikiri tunaendelea kupata ushindi. Kwa kwetu sisi ni kitu kizuri, lakini nikiongelea hali ya mchezo, hali ya mchezo ilikuwa so mbaya sana wala so nzuri sana. Hasa kipindi cha kwanza sisi tulijaribu kucheza, tukatengeneza nafasi nzuri kuanzia dakika ya kwanza hadi kama dakika 30 hivi mpira ulikuwa kwetu, lakini baadaye Stand wakaja wakajaribu, tukaenda kipindi cha kwanza tukawa tunaongoza 2-0. Kipindi cha pili Stand walibadilika, wakaja kwa nguvu, wametupa sana shida na karibia nafikiri kama dakika kama sikosei 30 hadi 30 na kitu hivi walikuwa mpira ulikuwa upande wao, walikuwa wanamiliki mpira na wamejaribu kutengeneza nafasi mbili tatu, lakini walishindwa kuzibadilisha. Baadaye kidogo tukabadilika tukapata goli la tatu, kwa mechi ikawa imeisha. Lakini kwa kipindi cha pili Stand walistahili kubadilisha matokeo, lakini nafikiri wao hawakutaka kubadilisha matokeo. Kwa kama nilivyosema awali, sisi tunamshukuru Mungu tumeendelea kupata matokeo, kwetu sisi ni kitu kizuri. Mimi nadhani sio goli la Mahadhi, ni goli la timu. Kwa sababu nani alikuwepo nyuma ya Mahadhi? Kwa hiyo sio Mahadhi. Nafikiri makosa ya timu, jinsi ambavyo wanatakiwa wajipanga walichelewa. Kwa sababu ukisema Mahadhi, Mahadhi ni mchezaji wa mbele, ana react vipi? Kuna mtu alitakiwa awepo nyuma yake. Kwa hiyo nafikiri mimi siwezi kusema labda ni mchezaji fulani alichelewa kufanya yani kushtuka mapema, lakini hata wale ambao wanacheza kwenye nafasi ile walikuwa wapi? Kwa hiyo ilitakiwa muda mwingi mpira ukitokea hivi, kama kuna nafasi ilitakiwa wachezaji wote wajitahidi wasogee sehemu ambayo mpira unaweza ukachezwa. Kwa hiyo nafikiri Stand walikuwa haraka zaidi kwa mpira ulivyotokea huo. Nafikiri ulikuwa kama sio foul au mpira wa kurusha kama sikosei, ilikuwa ni foul. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu cha kushtukiza. Kwa hiyo ndio maana nimesema kipindi cha pili Stand walikuja vizuri, wakatumia yale mapungufu yetu ambayo tulikuwa nayo hadi wakapata goli.